Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad khataman nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwatul aiza, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ni mara nyingine tena ndugu zangu tunaendeleza darasa zetu hizi kama ilivyo ada, lakini shukurani ziende kwa wale wote ambao wamekwisha subscribe channel yetu hii pendwa, fajazakumullahu khair. Na ikiwa wewe bado huja subscribe, usisite kusubscribe ili tuendelee kukupatia ama kukumiminia yale mazuri mazuri ambayo utayapata kwa wakati na muda mwafaka na ukapata faida nyingi sana biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia shukrani kwa ujumla wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu ama darasa za chaneli yetu hii pendwa, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni fi dunia wal akhirah. Naam ndugu zangu wapendwa watazamaji, leo ninakuletea mambo ambayo ukiyafanya basi somu yako inaharibika. Mubtilatu siyam. Haya mambo nitakayokuletea hapa, ukiyafanya moja katika haya, basi somu yako itakuwa umefunga bure, umeshinda njaa bure, somu yako inaharibika. Mambo haya yapo manane. Mambo nane haya ndugu yangu mpendwa mtazamaji, yasikilize kwa umakini. Chukua ikiwezekana karatasi na kalamu, andika ili mradi usisahau. La kwanza kabisa, al-aklu washurbu amda, ni kula na kunywa kwa kukusudia, yani ukakusudia kula ama kunywa mchana wa Ramadhani, basi wewe funga yako imeharibika. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, aljimaa nahar fi shahr Ramadhan, kufanya tendo la jimaa, yani bimaana kufanya tendo la ndoa na mke wako mchana wa Ramadhani. Ukafanya tendo mchana wa Ramadhani, si usiku bali mchana. Usiku unaruhusiwa kufanya tendo la ndoa na mke wako, sheria imeruhusu ya dini yetu ya Kiislamu, lakini mchana hauruhusiwi kufanya tendo la ndoa, na ukifanya tu tendo la ndoa mchana, basi saumu yako imeharibika, hata kama ni mke wako wa halali, saumu yako haipo tena, utakuwa umeshinda na njaa bure. Na jambo la tatu, alqai'u amda, ni kujitapisha kwa makusudi. Ukajitia kidole ukatapika kwa makusudi, basi saumu yako pia imeharibika. Na jambo la nne, khuruju damul haidhi wan nifas linnisa, ni kutokwa na damu ya hedhi na nifasi kwa wakina mama ama wakina wanawake. Ukitokwa na damu ya hedhi ama nifasi, basi wewe funga yako haipo tena, funga yako inaharibika, inakuwa hauruhusiwi tena kufunga, kwa sababu tayari hata ukifunga hakuna malipo. Kwa hivyo hedhi na nifasi ni katika vitu ambavyo vinaharibu funga. Hiyo ni ya nne. Lakini jambo la tano, al-istimta wa ikhrajul mani, ni kujisterehesha, kujipa starehe. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukajipa starehe kwa kutumia mikono yako au chochote kile mpaka ikafikia ukafika kileleni, bimaana ukatoa mbegu za kiume, na hii ni kwa mwanaume au mwanamke pia kadhalika. Ukifanya hivyo mchana wa Ramadhani, basi funga yako haipo tena, imeharibika. Na jambo la saba, alkadhbu, ni kusema uongo, kuongopa. Kusema uongo pia ni katika vitu ambavyo vinasababisha mtu kuweza kuharibu funga yake yeye mwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yada qawla zur wal amal bihi wal jahl falaysa lillahi hajatan an yada ta'amahu wa sharabahu. Yule ambaye amefunga lakini haachi kusema uongo, haachi kusema uzushi, haachi kusema maneno ambayo hayaeleweki na kuyafanyia kazi na kufanya mambo ya kipumbavu kwa ujumla, kuongea mambo ya porojo porojo yasiyoeleweka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na funga ya mtu huyo, wala Mwenyezi Mungu hana haja na mtu huyo kuacha chakula chake na kinywaji chake, ni bora angekula tu.
Kwa sababu anakuwa hana malipo kwa kile anachokifanya. Lakini pia katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ruba saim laisa lahu min siyamin illa alju. Wakati mwingine mtu anaweza akawa anajiona amefunga, huku asema uongo, huku analeta fitna, huku analeta mambo ya kipumbavu, akajiona amefunga, kumbe wallahi anashinda njaa. Bora angekula tu ikajulikana moja. Anashinda njaa na somu yake hajalipwa. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo inatakiwa tuwe nayo makini sana. Lakini jambo la mwisho kabisa la nane, ni tarku niyya, ni kuacha kutia nia inda llail, fi wakti llail, katika wakati wa usiku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi yake anasema la siyama liman lam yubayyit niyya min al-layli, mtu hana funga, hana funga yule ambaye hatoilaza nia, hatoilaza nia yake wakati wa usiku. Yani inatakiwa inapofika usiku uweze kutia nia kabisa, uweze kutia nia kabisa kwamba unakusudia kufunga kesho, ile nia ulale nayo. Kwa hivyo Mtume anasema yule ambaye hatoilaza nia basi hana funga. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, haya ndiyo mambo nane ambayo ukiyafanya ama ukipatikana na moja katika haya, basi funga yako inakuwa haipo, inaharibika, yani funga yako inakuwa imeharibika. Tusisahau kushare ndugu zangu wapendwa watazamaji, na wengine wapate faida hizi. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.